Naomba nitoe wito kwa wazee wangu wa Shumba Mjini. Jamani, fursa imekuja na ikuja muda muwafaka, kwa sababu ni kilio tulikilia pamoja alipokuja Mheshimiwa Rais kwenye kampeni zile, na baadaye alipokuja kutoa tena shukurani tukalia tena. Hatujakaa vizuri, neema Mwenyezi Mungu ashatuletea. Kwa maana hiyo ni wajibu wetu wana wa Micheweni, hasa Shumba Mjini, kwanza tuipokee kwa mikono miwili, kwa roho safi. Vile vijimatatizo vidogo ambavyo kwa vitajitokeza kwa wale watu wawili, sote tu mama mmoja baba mmoja, ni kuafikiana. Najua hapajaachwa chochote. Sasa kama hapajaachwa chochote, tuafikianeni tu kwa ridhaa yetu, ili ngoma ikae vizuri, kesho kutwa watu wapate cha kwao na ujenzi uanze mara moja. Lakini pamoja na lote, kwa watu wa Shumba Mjini na wa Micheweni kwa ujumla, ninachokisema, vile neema ikuja nyumbani ni mategemeo makubwa ya serikali. Pale neema inapofika, watu wa kwanza watakaoneemeka ni pale maeneo yalipo au ni ile fursa ilipo. Kwa hiyo tuondoeni shaka kabisa, kama ni kung'oa mjiti, kama ni kushika tufali au kama ni reki lolote, ndio tukaambiwa tujiendeleze, alimradi neema yote itakapokuja lazima watakaoneemeka ni wale watu wa maeneo husika. Kwa hiyo naomba hilo tuliondoe shaka kabisa, hiyo dhana ya serikali na adhma ya serikali. Kwa hiyo mimi kwa wilaya kwa kweli mimi nishukuru tu uongozi huu hapa, nishukuru shirika la bandari kwa umahiri wake na umakini pia na kutuwekea sawa mazingira. Kwa sababu gani? Tangu mfahamu ni mara yangu ya kwanza kuona vitu vizuri kama hivi hapa, kwa sababu wenzetu wote huko nakotoka malalamiko mpaka kesho kutwa inaendelea, lakini si kabla hatujafanya lolote tuwekana sawa kama hivi. Jamaa, tusijekuwa na roho mbaya. Hebu tupokeni vizuri, tukubaliane mambo yalivyo. Inshallah tutumie neema yetu Mwenyezi Mungu anatujalia. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.